Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Batangofunga.
Eko system ya.
Bafunge.
Na ine balu ngotela manga ile organisation.
Ni chef de secteur wetu. Chef. Ndugu watu alika kama kwanza.
Na kadiskuru kidogo tu kenye katapitika ka kijiji yetu ya Kalongwe. Ese bena mwate mbele. Kwa hiyo tunataka anza kukaribisha wageni wetu. Tutamkaribisha kwanza chef de groupement wetu ambaye mnasikia sikia tembele kuko wenye miko nasikia sikia tutembela baba ya mwanaka. Tutamkaribisha chef de groupement wetu hapa.
Mwabye mbose, mwabye ilunge. Najua siku ya leo ni siku ya furaha kubwa kwetu kwa kuwa tumekusanyika. Tutaongea lugha ya Kiswahili kwa sababu tunajua tuna wandugu wetu tofauti tofauti ambao wasikie Kibembe. Ila mtu asome Kibembe wataelewa vile mwingine atamwambia mwenzake. Ese leo tuna shukrani kubwa sana kuwapokea wageni hapa, na wageni wetu wanatupata sisi, wanapata maendeleo ya kwetu. Kalongwe mbele, Kalongwe mbele, ese ebalo. Mara kwa mara ambia kama tulikutanika hivi, nasemaga wale ambao wanaishi katika Kalongwe ndio wenye kijiji cha nini cha Kalongwe. Hiyo ni neno yangu ambayo mimi sikuwahi napoteza mkichwa changu, kwa sababu na raha na furaha kubwa napoona nyuso zenu zinakusanyika hapa. Tunakutana wageni tofauti, lakini tuna mlengo mmoja. Lengo wetu na kuinua Kalongwe. Tulisema Kalongwe ya leo izidi ya mbele. Makelelesho. Na tunaona sura nzuri kwa kuwa Kalongwe tunaendelea kwa maendeleo mazuri. Leo tuko katika nyumba nzuri, labda amujui ilijengwa katika misingi gani. Labda leo tutaprofite kujua ilikiwa namna gani na inafikia namna gani. Kwenye kwa kimoja ndio wanaongezeka nini kingine. Makelelesho. Tulianza soko yetu ya kidogo, leo tunakuwa na hatua ya kuijenga, na kesho tutafanya vingine. Lakini leo tuna mazungumzo mengi sana. Umuhimu wa sisi kujenga hapa, tuna mtoto wetu ambaye tunampokea. Methali akiwa semaka nini? Aleo taachwa tena vile taachwa telelwa. Atajitambulisha mwenyewe, tutamkaribisha. Lakini kwa muda kama huu nitasimama kumtambulisha moja moja wahusika. Hapa tuko na wageni, niko na baba yangu na mimi mbaya natia hapa. Kata vile yese. Nitapenda asimame akuwe neno moja ama mbili tatu na watu wamjue. Sitamtapa kwa jina, ila atajitapa mwenyewe. Karibu baba, watu wakuone. Ese. Karibu mheshimiwa.
Benukaita vile ese kama kunitapa sasa utanijua mimi ni nani?
Utajitapa shefu.
Peke paka niseme. Litende ni mwene. Tamwikine benu. Muli bakeni baule. Mwikililine. Bamo baikine. Lwanusha mmili lwa Josué, chef de secteur wa Ntambara tivivyo. Munaosimanyeni mwacha ole mwacha bigaragara. Benu makole. Aibile byangene. Aibe soakai. Ubabutwa iba mutunge uemutunge. Na leo ni siku mzuri sana. Hii siku haitafanana na siku ya kesho. Na kama tutakusanyika hatutakuwa kama tulivyo hapa. Iko siku special. Na kama tumejumuika sote hapa ni kwa ajili ya kuja kungoja lile ambalo limekwisha semeka hapa. Tuna wandugu wamekuja, wametufuata, wanasema wana jambo ambalo litatokea hapa. Nilikuwa tunaikaa na wazee wamoja walikuwa wanasema eske Nazareti nako kunaweza kuwa jambo njema. Alongwe ngo na tete wengine. Alongwe ngo na tete wengine. Mtamuja una tete wengine. Huyu Nazareti kunaweza kutokea jambo njema. Sasa hapa leo tunaona wandugu wanasema wanakuja Wanatuletea jambo watakalolisema hapa, lakini yale ambayo watakayoifanya kwetu kwa ajili yetu ni watu, ninyi, mimi, sisi tuichunge, tuitengeneze mzuri. Naweza wapatia mfano wa Mwansombo. Unatoka tuseme Baraka ama unatoka Mwambango, unatoka kushuka hii njia ya kwenda Mshimbaki. Pale Mwansombo kulijengwa soko mzuri sana ya manjanja na nini, wanajenga vizuri. Chef, unaelewa pale? Nilipopita pale ilikuwa dimanche, mtu mmoja alinipigia akaniambia, chef, unajua habari ile nyumba yako ya pale wameibomoa yote, wanabeba manjanja, wanabeba na mabrike yote. Nikasema kweli inaweza uwezekana vile. Wakati nilipoenda nikakuta soko yote ishabomolewa na watu washabeba na manjanja na mabrike yote ishaenda. Lile ni jambo mzuri. Eske lile jambo linaweza kufanyika tena hapa Alongwe? Pale Mwansombo, ile soko ya pale ili hivi inabomolewa yote, hakuna kitu kinabakia. Na ile niko na tahadhari watu wa zile tabia. Mtu anaweza kuletea kitu kizuri, lakini kesho utasikia wanaiba, wanabeba, wanafanya hivi. Eske yule mwenye alileta kesho ataleta kitu kingine? Ndio niko napenda kama tutasikia habari ya ndugu hapa, kile atakachotuletea wachungaji wa kile watakuwa kwanza population yote, kama iwe soko, kama iwe kitu fulani, iwe radio, iwe maendeleo ingine, wa kwanza wa kuchunga. Hata kapita yuko na wengine wote, lakini raia kila mtu jicho lake likiwa linafanya security ya pale. Na tukifanya hivyo tutaona kesho yake kitu kingine kitaongezeka na kingine kitaongezeka, na itakuwa jambo mzuri, na mwingine yetu itaongezeka. Banu kaita bele banu makole banu mwibalo mwibalo lumbaka bitu bituli mungo bimwe byalushibwana itumana tota Nazareti kunaweza kuwa jambo njema. Vitu vingine vinakuja hapa, mimi niko nashtuka, niko nasema juu ya nini vyote vinakuja Alongwe tu, juu niko namwambia mbio bwana, juu ya nini tu wewe bwana, wewe nadhani si wewe bwana, hakuniambia mbele, kila kitu Alongwe, kila kitu Alongwe. Banu kaita bele banu makole maake ni bahati moja iko special, ni bahati nyingine iko special, haifanani na bahati zingine. Vilaji ziko nyingi hapa, lakini nasemeka tu. Mungu, unaona hii nyumba inajengwa wapi? Hii nyumba ndio ilianza hapa tu, kingine kinafika kwetu. Sisi tuwe waangalizi kabisa, tusione yeyote yule ambaye anaweza kupenda kuharibu. Yule mharibifu mara moja tumulete kwa chef de village, tuseme huyu tulimkuta yuko anapenda kuharibisha hapa. Hii nyumba hii wamama tena hawatahangaika kama ni kuzaa, kama ni nini, kama ni watoto kugonjwa, maternity iko hapa, vyote vitafanyika hapa. Kwa hiyo ni jambo mzuri sana la kukaribisha maendeleo katika kijiji chetu, na nitawaambia hivi, yeyote mwenye alikuja hapa Alongwe au alitoka kwenye alikuwa anabakia na unakuwa mkaaji wa hapa kaita wele. Acha niseme hivi, kapita, hawa watu wote ni watu wako. Kama kunaweza kuja kitu ya kusema watu watapokea, kwa sababu hii malalamiko tunakaa tunasikia batupita wiki wanene bandu kuchabo nusi bajito ashishikali siyasema Alongwe kusha kuwa kitu ya kuandika, labda vitakuwa baadaye.
Ndio.
Mefasi zingine utasikia watu wanalalamika, banaandika, lakini sisi tulikosa. Mimi naweza kapita Alongwe hata fanana na vile na hivi, tusha mtaarafu tushamwambia tangu mbele wakati, kama kunaweza kutokea jambo, andika watu wote, watu wote ni watu wako, bado kaita vile. Na hii maendeleo inaletwa hapa, hakuna mtu anaweza ama soma ni ule bwana, soma ni ule eske manu maendeleo mbakalo tabayo be musoma
Mamochanga bato.
lumbakalo tabayo be musoma soma ta ule watu tibivyo.
Mamochanga bato.
Na watu huyu alitoka huko, hapana, wote watu Ni wako kaitabele. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake.
Ni wingi wa watu wake.
Bali kaitabele. Ukiwa na watu wengi na wewe unatukuka. Utapata itolo, utapata hiki, utapata kingine juu wale watu unawalea vizuri. Na waza hii ni jambo nipenda niseme, sitakuwa mrefu sana. Nashukuru sana kuona wandugu wanatuletea mzigo mmoja, hatuwezi kusema ye peke. Babembe biko tuna ni nzotikio yano na wale. Alors ye peke atatuambia jambo ambalo anatuletea kwa kugomboa muda. Karibu ndugu. Kalongo oye! Kalongo oye! Mara kwa mara najisikiaka furaha kuona nyuso za watu wangu wakiniona wanatabasamu. Tucheke kwanza. Kalongo mbele. Lakini tutaimba kwanza kwa wimbo kama kupokea mgeni. Natema na natema na. Natema na natema na. Natema na natema na. Wetu oye! Wetu oye! Kalongo juu! Furaha iko? Lazima kila mwanapokea anapaswa kuonyesha furaha yake. Na malipana anapaswa kutolewa nini? Furaha yake. Makole. Tulisema kwamba tutakuwa na mafupi kwa kuopoa muda tu, seremoni yetu hapa tuna maongezi me hatuyamaliza. Tutatoka hapa sie wote tutaenda kule, tunaenda tia jiwe kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kifupi tunamkaribisha kwanza mgeni wetu rasmi ambaye ametoa mwaliko wake umetusababisha sote kukusanyika hapa, apate muda wa dakika 5, 10 wala ngapi kadhalika, kadira ya furaha. Makole atue mzigo wake mkubwa mwenyewe ambaye ametukusanyisha na kutualika siku ya leo, ndio tunaye hapa. Hatutamtapa, hatutamsemea. Tungesemea angekuwa eti hayupo. Atajitapa mwenyewe, atatoa mzigo wake mwenyewe mbele ya watu wetu. Makole, karibu honorable.
Mwakole, Mwakole. Ninajisikia furaha zaidi sana kuwa hapa. Kwa majina naitwa Honorable Mone Asinde Pililo. Mimi nani shefu hapa alikuwa anasema kwamba nakidhani huko nafanya mambo hii yote hapa kwa sababu umeoea hapa tu. Hivyo hivyo pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu. Sikuja mwenyewe, nimekuja na watu wengi zaidi sana ambao wako hapa, ambao wako ndani ya Fondation Fizi D'abord. Hiyo Fondation Fizi D'abord ambapo Eungwe ambaye ameanza hii yuko ndani ya Fondation Fizi D'abord. Na mambo yote zaidi sana tunaanza, tukimaliza hiki tunaenda kwa hiki, tukaenda kwa Monima pale tukamaliza, na bado hatujamaliza kujenga manyumba pale kwenye Monima, inakuja hiyo. Na hapo hapo nikasema kwamba na fondation yangu Fizi D'abord, ambapo nani president wangu wa Fondation Fizi D'abord yuko hapa, mtamuona. Na hivyo hivyo naendelea kwanza kumshukuru shefu hapa, na pia naendelea kumshukuru shefu wa groupement, naendelea kushukuru shefu wa secteur kwa kukubali ili ambalo napenda kuwaelezea. Ni kwamba wakati kipindi ambacho nilikuwa nikipita hapa, nimeona wamama zangu walikuwa wakitereka nani mabitubitu barabarani zaidi sana. Nikasema kwa nini hii haiwezekani? Ni lazima nijenge soko hapa ambayo itasaidia zaidi sana, kwa sababu nikisema nijenge soko ni kwamba Fondation Fils d'Abord ijenge soko mahali hapa Alongwe. Na nilikuja kutoka nyumbani kwangu Canada, na kufika hapa imechukua huwa masaa mengi zaidi sana hewani huko. Tena ninalo waombeni, mtaniombea nifike salama nyumbani kwangu, kwa sababu nije tena ili tuonane. Na hivyo leo, siku ya leo niliona kwamba tuje pamoja na ekipe yangu yote tujenge, tufanye nani, tupozee jiwe pale ambalo linamaanisha kwamba tunakuja sasa. Na leo tutafanya hivyo, pengine mwezi wa 6 tunaanza majengo hapa, kwa sababu huwa kila mara nasema napendaga zaidi sana nikisema na tunatimiza ile na tunaondoka. Na hivyo ili ambalo nimetamka leo ni kusema kwamba nimelitamka kwa sababu tunataka anza jengo hili hapa Alongwe, na watu ambao watakuja huko na huko wakuje wakiingia kwenye soko ya Alongwe, na tutakaa pamoja kabisa kabisa. Itapata jina moja nzuri zaidi kwa sababu itavutia wengine. Sina lolote, lakini acha kwenye organization hii nitapendelea watu wa Alongwe mjiunge zaidi sana zaidi sana. Nasema wamama kwenye kitengo ya wamama huwa tunafanya kazi sana. Kumbe mama president yuko hapa na atatembelea mahali hapa kwa kuorozesha wamama wote bila ubaguzi, kwa sababu lile ambalo nani shefu alisema hapa akilipokea, chef de secteur alisema kwamba shefu hapa akilipokea iwe kwa watu wote. Hiyo nitasema kwamba tukileta hata mzigo kupitia Fondation Fils d'Abord ni lazima ifikie kwa watu wote. Karibu kwanza mama president, ile watu wakuone. Huyo ni mama president ambaye tuko hapa kwenye vile ya baraka yote ni yeye. Na hapa pia tutapendelea kupata mama president mwingine ambaye yeye atakuja na kundi lake lote kuja kusimika mahali hapa. Ese ese ibalo. Na hivyo sina lolote, lakini kwenye grupe yote ya Fondation Fils d'Abord wangekuwa kwamba wawasalimu kila mtu, lakini nitapendelea Fondation Fils d'Abord msimame, mupunge tu mkono hivi, itakuwa mzuri zaidi sana. Na pengine hapa sikufanya kwamba tuko kwenye politics ama propaganda ama nini. Hapana, nakuja ukweni hapa, nakuja kwetu, nakuja kutia hiyo jiwe ambayo sasa hivi tutaenda kuona pale ambapo kutakuwa soko yenu. Na shefu amesema kwamba itakuwa vizuri sana ili jengo mlitunze vizuri, itakuwa hilo jengo ambalo tutaenda kufanya hapo la soko mlitunze vizuri, isikuwe kama soko la Mwamsombo pale ambalo limebomolewa. Inamaanisha kwamba mengine hata tena tuweke jiwe zaidi sana la RTTS hapa la radio ambayo itakuwa karibuni tu. Na tena niko na nani kwa kuanza zaidi sana nani chef, kuna nani mzigo wangu ambao nimetanguliza hapa kwa radio, ambao wale watu ambao watakuwa hapa na washefu waone kwamba esosanyo zaidi tunaiacha kwanza hapa kidogo. Mtaiona Bofre yuko hapa ambayo yuko na huyo mzigo, ana shakoshi kidogo ambayo anapenda niione hiyo, ili kwa kuonesha kwamba vitu vingine vya radio viko njiani vitafika siku ya pili Vitu vyote vya radio vitafika. Hii hapa zaidi sana. Hii hapa zaidi sana ni kuonesha kwamba radio inakuja, na siku ya pili ya tatu vingine vyombo zaidi sana vitafika kutoka huko na huko, na vingine vinakuja njiani kutoka Canada vitafika. Ese hiyo ndio napenda niseme kwamba Kalongwe.
Kalongwe oye. Banu kaita belete mbele. Banu amuwate mbele. Kama vile nilisema, ai vile vyangine. Ai vyasoakai. Ubabochwa iba muchungo yo muchunge. Kama tunavifanya kwa umoja, tukiwa pamoja ni kitu kizuri. Tunaweza kuwa pamoja lakini hatuko umoja, tutaharibisha. Lakini tukiwa pamoja na tuko umoja, kila kitu kitaenda vizuri, si ndio? Banu makole, banu mwibalo. Habari tunayopata hapa ni kwamba tutajengewa soko. Soko yenye alisema ni kwamba soko itakuwa wakati ishajengwa itakuwa pia na clôture, lupango. Mbele ya kuingia msoko unafungula ndio mlango kisha unaingia. Ndio maana banu makole, ndio maana nilisema Nazareti kunaweza toka neno njema alongwe. Kuma ngwe so ifungula bino nanto ingira. Ndele so ya bola ya. So ya mvile, si ndio? Yajwa ole. Ya ilo ole. Ndio maana nilisema makole masafa marefu. Uko hapa, uko wapi? Uko presque eneo yote ya Fizi. Ule losoko ule unasikia radio iko nasema. Maana masafa marefu ndio radio anatuletea hapa. Teleso wakile hicho vipi? Sasa kitu inatumaka mtu alete kitu kingine ni kuchunga ile yenye ilikuwa mbele. Sitakosa kusema hivi. Kama hatuchunge ile ya mbele, ndio inakuwa objet ya kila mtu akikuiba pale atoshe kitu fulani. O radio iseme tena baliba kitu fulani. Make emeteri ishaenda, ile ingine haiko tena. Na huyu bwana unaona roho unamwambia na legea. Itaenda tena. Lakini ile iko pale atasema kumbe shefu alikuwa anasema sema napatia kubuku yangu, kumbe babuku yangu awatengeneze vitu. Ashefu tusuile violi. Sekteri ya Ntambala ya Bula, territory ya Fizi ya Bula, iko bahati tunapata hivi vitu. Wewe usiniambie mimi nilitoka Uvira, niko hapa Kalongwe sio kwetu, hapana. Wakati ushajenga nyumba yako hapa unakuwa mkaaji hapa. Kaita bele. Chunga vitu vizuri. Kwa hiyo nilikuwa napenda niseme kwamba radio tunakuwa nayo soko, niko nashangaa. Mnajua soko mshaenda Bujumbura? Kuna kuwaka soko ya nani pale? Kwa nani?
Waluvumera.
Soko ya Sioni. Wale wenye wanaenda Bujumbura wanaona watu wa Uvira kila siku wanaenda kusoko ya Sioni. Utakuta vitu viko msoko msoko msoko. Ndio nikwise mbele ni ali abembe. Ndembo wanatangi wangele msoko zile.
Anajua vile kabisa.
Dole no soko yetu ya longo. Na ule tena lo ngwale abembe. Alongwe oye. Tembele oye. Matombwe oye. Nilikuwa naambia bwana, bwana unaenda paka huku tu. Kama niko nasema hivi, sichukie. Unapenda mchunge vizuri. Aliacha baraka, aliacha fasi zingine. Tumungwa ni wote shina vile yetu timungwa. Vile leo. Ta tena ni yengwe bala. Anda paka icho alongwe. Kumba no bwana uno machi uno. Otango tosi.
Ana vitu ya kuona.
Nawaza kitu kizuri ni kuchunga. Tukichunga vizuri na anaweza sema bwana vile walichunga pale, wale watu wote waliko pale. Tuliita traktere hapa, tutawalimia kwa bei mzuri, kila mtu apate kashamba kashamba pale. Juu mwingine ipate kuendelea. Bakaita bele. Juu mnatengeneza mzuri, lakini tukianza kuharibu na vingine vitakimbia. Na ile soko, ile mazao yenye mtapata hapa, si ndio itaingia msoko? Tunaweza jengewa soko, ichungira nsoyi, amuta mwatele watamu itu. Tamuli vilivyo, tamula taimu itu. Kama itakuwa soko huko kwetu, kitu ya kwanza ni kulima. Chakula ingie msoko, si ndio? Kisha wale wengine wa kutereka, kuleta manguo, kuleta vitu vingine na mashandizi zingine wanakuja kuingia msoko. Lakini kitu nakamata watu kabisa ununga. Kama hakuna chakula, si watu watakimbia? Ninyi wote kama mko hapa Alongwe mnafuata nini? Kulima chakula. Belukata bele ya olia. Na kama tunaleta hivi vitu, mwewe wote mwenye mko hapa, niko nawaona macho, niko nawaangalia angalia hapa. Wamoja wananijua na mimi nawafahamu vizuri. Hata kama mlisema mnijue. Niko kuchibwa lwanusha melelwa Josue. Mulielewa siku nyingine msiseme kama mnijue. Mama usiseme kama unijue tena sasa. Sasa nahakikisha ba vijana simuko hapa. Ba garçon. Hivi vitu visiharibike. Wengi wenye wanaenda ngambo za kule. Watoto wetu ni wengi. Na wanakuja huku, kila mtu anafanya vitu vyake vya masilahi yake binafsi. Anajenga nyumba yake, anafanya kazi zingine. Lakini wewe uliangalia kwamba nitatenda kwa ajili ya jamii letu. Nitajenga soko. Radio manufaa ya raia wote. Hivi vitu viwili ambavyo umekwisha leta na vingine vitakuja nyuma kama tunalinda vizuri ambavyo ulileta. Tunakuomba Mungu akutakie siku nyingi na uendelee na ule moyo wa kukumbuka huko kwetu. Kama mlienda kule, mimi nawaambia ukienda kule Ulaya na kama hujafanya kitu huko, hatutakuona. Na ile act yenye utapozea huko ndio tutajua kama tuko na mtoto mwenye alienda kitu alituletea ni hiki. Itakuwa jambo mzuri sana na ndio kuona kama tuko na watoto kule. Lakini huko kule Ulaya au jenge huko kwetu una kama vile unapotea. Kwa kweli wengi wanajenga Lubumbashi, Kinshasa na nafasi zingine, mimi huko kwetu wanasahau. Tungependa wengine muwape habari kwamba waliobakia nyuma wanahitaji kufika pamoja. Ile kidogo mnatuletea huko, tutakuwa tuko pamoja na ninyi na sisi tutakuwa tunasantiri kama tuko na mtoto yetu ambaye alienda na kutusahau, tuko pamoja naye. Vraiment tunashukuru sana kwa kazi mnayoifanya na Mungu aendelee kuwabariki. Wakole. Basi hizi ni jambo nilipenda niseme tu.
Enu makole. Twebwa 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 eh. Nao nyuma na pare twatumira na telefone iye na sali ba journaliste mango mabashi bo ba récolter misao masehemu mbalimbali. Yani luno lusuku tuli na mishingi ibili. Kata bili voto. Uniaba radio longe na disponible terrain 25 sur 50 bachi ba quartier pasi na ana radio ena be planter make mayero. Kata bili voto lo. Lumbaka soo tamuna ba radio. Lakini d'une manière générale tuita nshingi omutunge oniaba ya radio ya ben planté na take symbole tile ya présent.
Kugombea mwaka huu tuna uwezo wa kulisha tarafa yote ya Fizi aina mbalimbali ya mazao ya chakula pamoja na novaze wale wa ndugu zetu. Kumbe tunawaomba hasa weye pamoja na desektere wetu na degroupement, mutusukume. Bila nyinyi ili gurudumu aliwezi enda mbele. Mutusukume saa yote ile, muanze kukumbuka na kukubiziane ili tuendelee na kesho kio kutana chakula bora. Kilimo. Basi tunakwenda kumaliza tukikuonesha kama mimi ndio president wa kilimo hapa.
Naitwa ndugu Abega Kiza. Kiza ni mke wangu, lakini naitwa Abega Clement. Hawa wote bila wao mimi nisingelikuwa. Na kama unaona leo tuna furaha, watu wananenepa, ni chakula. Kama unaona leo nchi ya huwa hapa wanagombana ni wapi? Urusia na Ukraine na baba Amerika beko na nguvu ni kupitia chakula. Na ndio nilisema mtu apie. Na Congo Espoir yoyote utafanya hapo pa Kalongwe, direction yako ya mama hapa aliongoza. Usitusahau. Sisi njoo tunakamata watu wote. Kumbe information zako zote huwa unatusaidia pour que huyu mwache niseme kidogo, huyu ni mdogo yangu. Huyu ni mdogo yangu na mtasikia sasa asikia kitu tunatanaka. Jile. Jile. Huyu ni mdogo yangu anayenipata. Asante sana. Na mwisho ni wakwe zetu hapa Kalongwe. Mnaona kama sisi watoto wenu muko tunawapenda. Huyu anaowea Kalongwe na mimi naowea Kalongwe. Kumbe agizo letu mutulee, mutukamate, tuwe sawa sawa, mutuhusishe kwa mambo yenu yote ili tuwafanyizie kazi. Asante de groupement.
Asante na wewe kusikia neno la wakulima. Nisikia slogan ya mzuri kabisa. Najua kilimo ndio mwanzo wa maisha, ni kweli. Pasipo chakula hatuwezi ishi. Najua tunafikia ukingoni. Nina agizo moja kabla sijaita wanamjini, wazee wa mjini nao watasema neno moja na shukrani kwao, japo sisi tumemodere, lakini tuna wazee wa mjini wanapaswa kuwa neno moja la kusema. Nitakazia neno moja kwa Fondation Fizi d'abord, wakati ambao wanaozifanya ni za muhimu, lakini sitakosa kulaumu. Panapo vizuri lazima vifaa vionekane. Fondation Fizi d'abord wanafanya kazi, lakini hawahusishe watu, hawahusishe wa autorité administrative. Nasema neno juu ya nini? Tulijenga monima, hakuna mwalifikia yako kuniambia shefu tutafanya monima hivi. Naita kwa telefoni sasa vile mtoto. Kuya shefu kwa programa monima upi? Kama unafanya kitu mkutuma batombo utaplanifia na nani? Unanipatia mbuzi tena unakamata programu. C'est comme si unanipatia vyombo ya radio tena unakamata chakula. Wale mimi niichunge mwe mwingine, chakula mnaileta. Mnaileta nayo wapi? Baraka. Kazi inafanyika wapi? Kalongwe, Kese, Baraka. Esheke ile. Mie simataki maneno, mtanisamee. Wote wanapatia mtu mbuzi mwachie na kaba bebe. Kama kwa technician ukiniongoze, nione niongozea hapa. Mimi ndio chef de groupement maneno ngire mutani. Na mnafanya celebration ya monima. Ya nini? Ya Mbavu Nzoko tanki leader. Tuseme national wa territoire ya Fizi na nchi mzima ulimwengu. Bila kuficha chef de secteur, bila chef de groupement kujipresenter pale. Madhaifu. Nilishukuru bana hapa niwaona nipatie makazi, sipitaki mimi. Kama niliinvite mwanalo gani patie invitation yangu ikaanza kurépondre, akae kidole yule. Na shaka pana traité tu Fizi Itombwe ni nani? Utanisamea lakini ni bani balaumu tu siku nyingine msikie mwe merere. Mimi nakuwa mimi kwa mwana kwa wazi. Sipitaki neno na nisikusemea pembeni. Sana wa profite hivi ni baaminilie. Ile madhaifu tusione tena iendelee hapa. Kwani vitu kuna vile mtie ndio tutangaza partout ulimwenguni. Tuko na magrupu ya Babembe. Tunazituma na sie ona watoto wetu groupe Fondation Fizi d'abord ilifanya tendo fulani. Leo tukipublia kwa Facebook mtaviona. Leo mnaona furaha mwana anasimama, anamodere réunion, anasimamia ujio wetu. Haiko sifa kwenu. Usifikirie kama Fondation Fizi d'abord ni pour kutester les autorités administratives et les autorités coutumières. Ni muundo kutusaidia, kutupatia nguvu kama siku ya mnavyoifanya. Siku nyingine msiniite kwa telefone, sitakuyaka eko. Ila pale kama kuna collaboration kitu fulani, itakuwa ikisema batombo, ila pale mnione, tupange pamoja, tujue kitu gani vitu vitaendelea. Hiyo ni tena ni recommandation au tukishatambaa hapa wengine tutawaona tena. Ngana.
Niaba ya Kalongwe.
République démocratique du Congo, RDC, province de Sud Kivu, territoire de Fizi, secteur de Mtambala, groupement de Batombwe, localité de Kalongwe. Chef de secteur ya Mtambala, chef de groupement ya Batombwe, wandugu mzalendo Asende Mone Pelelo, wandugu waalikwa mbalimbali ambao tumekutana hapa yahusu tuba. Wandugu wapendwa, kwa niaba ya kijiji cha Kalongwe tunazitoa shukrani zetu kukutana hapa kwa ajili ya maendeleo. Kabla ya yote, naenda kuwajulisha kama kijiji cha Kalongwe kinapatikana ndani ya groupement ya Batombwe, sekteri ya Mtambala, territoire ya Fizi. Kijiji kinatoa shukrani zake kwa ndugu Asende Mone Pelelo, mzalendo mpenda maendeleo, pamoja na tume ambayo wameshikamana nayo kwa malengo mazima ya kuja kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa soko hapa Kalongwe. Ombi: wakaaji wa Kalongwe pamoja na vijiji jirani, tunazidi kuzitoa shukrani kwa uzalendo wako ambao unazidi kuonyesha kwa wakaaji wa Fizi. Zaidi ya yote, tunaomba uzidi kuendelea na hali kama na hiyo ili maendeleo ipate kuwa imara hapa kwetu Kalongwe, pia ndani ya groupement nzima ya Watombwe. Imefanyika pa Kalongwe le 20 mars 2023. Kwa niaba ya kijiji cha Kalongwe, Luwamte Akuya Papusi Luciano, chef de village.
Makole makambo mange tamajua leshi ni muyungu linteletende tu, lakini nilivula vichangia vinge vya bukuye kitabile ese nike betu ile mwanzo tu ceremony twamona ule tusi alole tu bala ziada tusiwe tuimia tuyomona hali atobilo toso na tushikutome ibula nshingi honorable asike amona tuibula nshingi na ya ziada ezutengela mboka na mboka ezo izotongoza mwingine chinge seremo cha shikala tukita vile ese longa nike bio tuenda safari ya oso kwanza na tena ni boto ita hele ceremony chicho chibili cha bundana au mutunge twamona zibandana so onyumana to watu ae nibyo to na tracteur nibyo to na ntukali navyo amen keta vile ese ninaona nibo bana banatongo tunashile eche ulo osota sile.
Mwaita metre chingi. Barabara metre mwenje.
Mwenje ele byanje.
Kilima. Tabishe chanu bakona mama ebyala bakiumbate yao. Shimona kaina buka mpaka meti. Jembe.
Maendeleo wa mama, ukulima na ndugu rejesha kuwa masizo hapa ile kazi. Akimaliza tutapiga kingine akimaliza.
Honorable Simone Pelelo, solution ya Fizi. Fizi d'abord. Lazima niwaambie nchi yetu Wakongomani, nchi yenye maziwa na asali na mali kedekede. Akuchekae shambani zako msubiri sokoni. Pongezi kwa rais wetu, pia tunapongeza Fondation Fizi d'abord kwa kutuletea mbalimbali
Enotre kule moye. Nile depo.
nchini mwetu.
Ndio siwasanga oluyo. Ndio siwasanga oluyo. Leta huku bwana.
Lazima tupendane Kongo, tuendelee pamoja. Monsieur le Président Felix Tshisekedi,
Mwamini kuba.
Lazima tukushukuru mwane Pascal Kashini na kati ya Canada. Aririna awe Mama Victorina Victor PH Chérie mon bébé. Ni kweli nchi yetu ya Kongo tunapambana sana, viongozi wetu lazima tupendane,
Ala tabaki bado. Lazima
mambo yao sawa sawia.
Wewe Kilozo haya ngata loku.
Lazima tukushukuru mwane Pascal Kashini na kati ya Canada. Aririna awe Mama Victorina Victor PH Chérie mon bébé. Ni kweli nchi yetu ya Kongo tunapambana sana, viongozi wetu lazima tupendane,
Ala tabaki bado. Lazima
mambo yao sawa sawia.
Wewe
Lazima tukushukuru mwane Pascal Kashini na kati ya Canada.
Ndabone wazabiwe bana nini?
Monsieur le Président Felix Tshisekedi, tuko nyuma yako baba, Babembe tunakupenda, tunaomba mone Honorable Pelelo
Madilu System
Nalio nze banatoa mabriki longe mwaje mwae.
atuwakilishi sisi mpaka mbinguni.
Lete briki. Nosha briki chinachi. Mwe.
Tushite bino. Maya tuna kulingana. Betu to itela sembolo ya ikala.
Pascal Kashinde.
Agola. Gola.
Mere ya bana awe.
Ajembe vyatosha bibwa.
Binachi. Ocha enga. Ocha.
El fantástico, magnífico, Paco Gibson, le fashionista, Eric Mandala, Sadi Lobaisha, Arikane le camarade, Mwana Poto le padre, ah ouais, Pepe Caporio, Babembe tosombele, tosombele,
Sawa sawa. Makole. Pano
El fantástico, magnifico, Paco Gibson, le fashionista, Eric Mandala, Sadi Lobaisha, Arikane le camarade, Mwana Poto le padre, ah ouais, Pepe Caporio, Babembe tosombele, tosombele, Babembe tombele, tombele, Babembe tosombele, tosombele.
Watu basibe bajitoe bafunge mabiru tulimubi aibwe la shingi makole. Etanzo akela ya bulamani tunatinda nivo uniaba ya honorable chelo ke fulonga kucha ona tuchuchukucha kucha twana toyengelo betu na benu keta bele ese toyengelo yeto so nitone nivo wakaje honorable bitubele kola shingi
Evariste le fashioniste, Meshiake, Bank, Asende Kapori, Aridina, Mobike, Imani Uche le padre, Pandro Professeur de Pene, Papa Nasoma, Duxi Benitalela, awe.
leta le mwayo byo vile vyolokole vile vitu wela wela ono vile
Mama Victorina Vicky, Mirai Chéri mon bébé, Patrick Bologna le vocaliste,
onye bangeri shida na tiri yanga chana
ambassadeur, Papa Francine Asosi Production, number 1. Respect! Single Face Babylone, wabibia biloko. Oh, awe, awe. Lazima niwaambie nchi yetu Wakongomani, nchi yenye maziwa na asali na mali kedekede.
namba za kwanza
Akuchekae shambani zako msubiri sokoni. Pongezi kwa rais wetu, pia tunapongeza Fondation Fizi Daba kwa kutuletea habari mbalimbali toka nchini mwetu Wakongomani.
Cheta kwa
Usongwela wa wenu tongwele mlokonyo monepelelo mwakoleta chisa cha babembe balepene balembekyo penga nangele ikolo tole maona pelo isale mulengode Kongomani atakazare yetu ya Fizi alombole.
cheta kwa ni
Hakuna njia ambayo nakosa kona, lazima tupendane Kongo, tuendelee pamoja. Awe. Monsieur le Président Felix Tshisekedi, Armine Kuba.
Wajembe
Lazima tukushukuru mwane Pascal Kashini na kati ya Kanada. Aridina awe. Mama Victorina Vicky Mwana Sheri mon bébé.
Ibwetula journée
Ni kweli nchi yetu ya Kongo tunapambana sana, viongozi wetu lazima tupendane, tuko nyuma yetu, lazima mambo yao sawa sawia.
olonda banachonga uto bibi sona bibi wasi oh
Uruchete venjotu bado tunapenda.
Ni mtu ya watu, baministre wote mpaka tunawapenda. Felix Tshisekedi,
Twamona
Lazima tukujali, lazima tukuwezeshe, mwakilishi wetu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.